Ndani zinasemaje?
Ni kweli, ni kweli. Mimi Simba hata wakisajili wachezaji watano. Wachezaji kwenye dirisha hili dogo, sintoshangaa.
Watano
Kama Simba wakisajili wachezaji wangapi kwenye hili dirisha dogo, mimi ukiniuliza sintoshangaa. Kwa nini sintoshangaa? Kwa sababu ya jambo moja. Alichokiona mwalimu Steve Barker jana pale Amaan Complex, hata angekuwa kocha yoyote yule, hey, my brother, angekuwa kocha yoyote yule angehitaji wachezaji zaidi hata ya watano. Sasa swali ni kwamba hao wachezaji watano ni wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo gani? Ni wa aina gani? Anahitaji kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kucheza kama deep lying playmaker, namba 8 fulani hivi, mwenye udambwi dambwi, simula vizuri, fundi ambaye anaweza akafungua code tofauti tofauti. Muona kama vile unavyomuona alivyo, labda tumchukulie Diomande, Idris Diomande wa Singida, lakini awe upgrade yake, yani mwenye uwezo mkubwa zaidi, IQ kubwa, yani ya kuweza kuifungua defense line ya timu pinzani. Anahitaji winga. Hayo yote ni maeneo ambayo ukiangalia Simba kiukweli wanahitaji kweli watu. Winga kwa nini? Kwa sababu mchezaji pekee ambaye anaweza akakupa angalau hiyo technical ability kubwa, uwezo mkubwa wa kiufundi kwenye klabu ya Simba, winga angalau ni Elie Mpanzu Kibisawala, ambaye hivi sasa na yeye kama vile kafanya nini, ka drop. Lakini ukimleta winga mwingine alafu akawa anapata backup labda ya Mohamed Bajaber, unaweza kuongeza ushindani. Alafu pia kuna Morsi Abraham pia na yeye ana uwezo wa kutokea pembeni, unaweza ukaongeza nini, ukaongeza ushindani zaidi na ubora kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini eneo lingine ambalo nimesikia na anataka mchezaji ni eneo la fullback wa kushoto ambapo anacheza Anthony Mligo. Ni kweli kabisa Simba lile eneo anahitaji fullback wa kumsaidia Anthony Mligo. Anthony Mligo ni mzuri sana kwenye kuzuia, lakini sio mzuri kwenye kushambulia. Anthony Mligo, kama umefuatilia vizuri, sio mpiga cross mzuri. Umeona? Hata akioverlap ule upande kuna muda unakuwaga butu, umekufa. Hamsaidii winga wake kwenye kusumbua mabeki. Mohamed Hussein Tshabalala kuna muda alikuwa na cut in, anaingia ndani. Kuna muda alikuwa anapiga cross anatoka. Kuna muda alikuwa anaingia mpaka mwenyewe anafunga. Lakini kwa Anthony Mligo ukiliangalia hilo ulione, kwa sababu bado anakuwa na anajifunza. Ila ana talent, unampa muda, unamuongezea fullback mwingine ambaye anaweza akaja akamchallenge. Na hata yeye akikaa nje akawa anajifundisha baadhi ya vitu. Wanahitaji huyo fullback. Sio vizuri. Anahitaji beki wa kati. Ni kweli kabisa. Simba anahitaji beki wa kati ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzuia, uwezo mkubwa wa kiufundi, ambaye kiuhalisia ana uwezo wa kupacha. Ingekuwa hapa walipo hivi sasa, kwa zile tetesi ambazo tumetoa nyingi za wachezaji wengi ambao wameenda timu zingine.
Na kuna hili Kabwe, nataka
Twende lawama bado. Hiyo ni uongozi. Huo nani? Uongozi. Kwa inabidi ujue namna gani ya kuweza kuendana na mahitaji ya timu ili wanasimba waweze kupata furaha. Kaka, wanasimba wasipopata furaha, Simba haiwezi kuwa na amani. Tusidanganyane. Pressure lazima iwe kubwa. Ni klabu kubwa Simba, ina mashabiki wengi wanaumia. Hawawezi kufurahia kuona Young Africans inafanya vizuri halafu wao wakaendelea kuumia. Kaka, ni ngumu. Eneo lingine ni eneo la wachezaji. Ukiangalia Simba hivi sasa, wachezaji wengi ni wachezaji ambao wako kwenye level ya kati na viwango vimeshuka.
Sasa inawezekana Simba labda wanawapa uhuru sana, ula vizuri. Inawezekana hakuna sheria kali, wachezaji wanacheza wamerelax sana. Yeye utafikiri wanachezea timu ya Mtibwa au KMC. Ila ni Simba brother. Lazima ucheze kwa kujituma, kujitoa kweli kweli. Lakini wachezaji kama umefuatilia baadhi ya wachezaji hawachezi kwenye level. Sasa mchezaji wa namna hiyo unabaki naye wa nini? Ondoa. Kama hawezi kujituma kwa kuipambania nembo ya Simba na yeye kujitangaza, kwa sababu Simba ni platform. Kama hawezi kujitangaza, kuipambania nembo ya klabu ya Simba, mkate aondoke. Tafuta mchezaji ambaye atakuwa tayari kuipambania nembo ya klabu ya Simba. Jezi ile aipambanie nginja nginja. Sio vizuri. Na ataona thamani ya kuipambania jezi ya Simba ili na yeye apate soko la kufanya nini? La kujiuza huko mbele. Kaka huyu atakusaidia. Lakini ukiangalia wachezaji wengi wanacheza kifadha. Nishawahi kuliongea sana hili swala. Wanacheza kifadha. Umeona? Na ndio maana Dimitar Pantev alipokuja tu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanawapiga benchi. Hao hao tena mashabiki wa Simba wakaanza tena kumlaumu kocha tena. Yaani mwalimu alikuwa anawatibia kikosi chao, anajaribu kukitibu. Wao wanaenda kumgeuka mwalimu. Haya, wamerudi wale wachezaji wao mafadha. Hao washambuliaji wao sasa. Umeona timu lilivyo lile. Timu linahangaika sasa. Wameanza tena kurudi tena kwa wachezaji tena kuanza kuwalaumu tena nani? Wachezaji. Wakati alikuja Dimitar Pantev akataka kuwatibia hilo tatizo. Sio vizuri. Wao wakaanza kupiga kelele. Wawaache makocha wafanye kazi yao. Hili ni tatizo lingine. Wasipoacha makocha wafanye kazi yao, watabadilisha makocha kila mara, ndugu yangu Ngwale. Watahangaika kila mara, lakini hawawezi kufanikiwa kama wasipotibu hivi vitu ambavyo ninavyovitaja hapa. Na cha mwisho ni uvumilivu na uthubutu. Lazima wavumilie kutengeneza mradi ambao unaweza ukaja ukatawala tena kwa miaka mingine mingi. Fadlu alishaanzishia foundation msingi, wanahitaji kocha ambaye atakayekuja sasa kujazia nyama. Ndio hawa sasa kina Steve Barker, kina Dimitar Pantev walikuwa wanakuja. Kwa sababu mimi naamini Dimitar Pantev angekuja mpaka Januari afu akasajili baadhi ya wachezaji wake, kuna kitu kingeongezeka tena, kwa sababu tayari performance ya timu ilikuwa inaonekana kuwa nzuri. Kwa hiyo hata Steve Barker amekuja, wampe muda aingize vitu vyake, na hao wachezaji watano ambao anawataka wamtafutie. Na ametoa sharti, nasikia nimeona kwa Hans Rafael ametoa sharti ya kwamba wachezaji wa ngapi sijui watatu kati yao watoke Nandi, watoke Afrika Kusini. Kwa nini Afrika Kusini? Steve Barker kwa nini anataka wachezaji kutoka Afrika Kusini? Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji na mahusiano nao mazuri na kuna baadhi ya wachezaji ashafanya nao kazi. Kwa hiyo akiwaleta Simba itakuwa ni rahisi pia kufanya nao nini? Kufanya nao kazi. Kwa hiyo hapo ndipo atapoweza kuwatengenezea nyama, akiunganisha na wale wengine ambao wana kiwango fulani kizuri, apate kile ambacho anachofanya nini? Anachokitaka. Aanze sasa kuusuka mradi taratibu. Wamvumilie, waache papara, wakifungwa kidogo, hey! Wakifanya hivi, hey! Kaka, hawawezi kufanikiwa.
Kuna ukweli wowote kwamba mchezaji akiwa Simba anaonekana wa kawaida, akitoka anaonekana ni lulu? Jicho lako la chambuzi limeona vipi katika hili? Kuna ukweli wowote katika hili?
Hapana. Kama nani?
Nimeona wanazungumzia Che Malone Fondoh, anaonekana lulu, hapa alionekana wa kawaida.
Hapana. Che Malone Fondoh hakuwahi kuonekana wa kawaida. Che Malone Fondoh hakuwahi kuonekana mchezaji wa kawaida Simba. Watu lazima waelewe hilo. Ila Che Malone Fondoh alikuwa anafanya makosa mengi ambayo alikuwa anaigharimu Simba. Uongo kweli? Watu tulikuwa tunaona. Kwa hiyo watu waache unafiki kwa sababu wanamuona anacheza AFCON ndo wakaanza kuleta unafiki. Sio vizuri wa kusema kwamba eti watu walikuwa wanamuona mchezaji wa kawaida. Hapana. Che Malone Fondoh Simba alikuwa ni top player na ndio maana mpaka akapewa mpaka ukapteni. Uongo kweli? Alikuwa anaonekana kabisa ni top player. Na hata kwenda USM Alger Simba wamefanya biashara, wamepata hela. Hasa unafanya biashara kwa mchezaji ambaye ni wa kawaida. Ah, tuongee ukweli. Siku kuna wachezaji hapo wanaondoka bure, wakina Sawadogo waliondoka bure hapa. Wakina Babakar Saa, so waliondoka bure hapa.
Sababu alionekana ni wa kawaida. Lakini tukiwa kwa kweli, Che Malone Fondoh wakati yupo Simba alikuwa anafanya makosa ambayo kiuhalisia alikuwa anaigharimu timu. Lakini wakati huo pia alikuwa ashapata timu ambayo pia na yeye alihitaji kwenda, kwa sababu kuna baadhi ya vitu pia alikuwa anaona haviendi sawa Simba. Ye mwenyewe ana admit hicho kitu kwamba kulikuwa kuna vitu haviendi sawa Simba, na alishawahi kufanya interview kuhusiana na viongozi, kama unakumbuka vizuri, alikuwa alishaomba yeye mwenyewe kufanya nini? Kuondoka. Lakini sio kwamba eti Simba walimuona ni mchezaji wa kawaida. Mimi hilo nakataa na napinga 100%. Wala vizuri, watu wasiongee kwa sababu wanamuona Che Malone Fondoh anacheza AFCON ndo akajaribu kuwatengenezea scenario hizo Simba kwa sababu wanapitia kipindi kigumu. Hapana, mimi hilo nawatetea 100% bro.
Bwana Kabwe, nikushukuru sana, tumezungumza mengi. Kuna lolote Mbukuzi Kabwe?
Nashukuru sana kaka. Mimi nafikiri tulizungumza toka jana ya Simba mpaka leo yanatosha.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.